Hi guys, it's your girl Diva from Clouds FM. Nimekuja hapa kuandikisha kwa ajili nilikuwa nahitaji sana kitambulisho cha taifa. Kuna sababu zilizonifanya niwe on this kuja kwa sababu I have contract na watu na nimeshindwa kupata baadhi ya pesa kwa sababu inabidi niwe na kampuni and kufanya registration na kampuni right now wanahitaji kitambulisho cha taifa. So ibidi nikae sana kwanza, I was actually home thinking kwamba okay, nafanya nini kwenda kujiandikisha. Sikuwahi kujiandikisha vitambulisho zaidi ya vitambulisho vya ofisi. So mimi this person ambaye niko sana kwenye mitandao ya kijamii, so nikaifollow account ya NIDA on Twitter, nikaona the information wametoa kwamba takiwa uwe na passport, uwe sijui na nini na nini na nini, all of that. Kwa nikawa nimekuja navyo tayari kabisa. Nilipokuja nikapewa form. Kwanza sio kama ambavyo watu wanafikiria. People think like it's really hard, sijui kuna process ndefu. I was actually thinking kwamba process ni ndefu. But nimekuja hapa, I have everything. Nimeelekezwa, nikajaza form, nikaambatanisha, nikaenda kutoa copy, nika print, nikaelekezwa sehemu ya kupiga picha na kutia sign ya vidole and everything. Na finally nimemaliza, I'm actually waiting for kitambulisho changu cha taifa. Ni kizuri zaidi, kinakusaidia kwenye mambo mengi ya sasa hivi. Nafikiri kuna vitu vingi ambavyo kwa serikali inahitaji na wewe mwenyewe pia unahitaji kama Mtanzania, kitambulisho cha taifa kitakudirect. Mfano kama mimi mjasiriamali na shughuli zangu, natakiwa nilipwe pesa na bank, nashindwa kuingiziwa pesa kwa sababu ni pesa za contract ya social network, lakini nashindwa kupata zile pesa mpaka niwe na kitambulisho cha taifa. Kwa hiyo kuna registration ambazo lazima upitie, yani to just kukipata. So just be here guys. Mimi sijalipwa, sijafanya chochote as Mtanzania, nimekuwa nimeona this is right thing to do. Na wewe pia uliko nyumbani, tukua kufanya hivyo, fika get kitambulisho chako cha taifa ili uishi kwa amani. So unakaa huko mtaani unaogopaogopa, njoo ujiandikishe upate kitambulisho cha taifa. So niwashukuru NIDA for this and I'm grateful and thankful.